Kwako Shekhe Yusuf Muhammad Kidago leo hii tarehe 10 mwezi wa 12 2022, sawa na mwezi mfungo 8 mwaka 1444 Hijiria. Mheshimiwa Shekhe Yusuf Kidago, sisi ni Waislamu wa Chiungutwa, tunachukua nafasi hii kutoa shukurani zetu za dhati kwa kuamua kwako kututembelea katika kata yetu hii ya Chiungutwa. Tunakupa pole nyingi kwa safari ndefu wewe na msafara wako mzima hadi kufika hapa kwetu Chiungutwa. Tumesema pole sana, pole sana na karibu Chiungutwa. Tunakupa pole nyingine kwa maafa yaliyotukuta wewe na sisi mwaka jana pale tulipoondokewa na kiongozi wetu wakati unajiandaa kuja hapa Chiungutwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehema ili amweke shekhe wetu huyo aliyetutangulilia mbele ya haki, amlaze mahala pema peponi inshallah. Mheshimiwa Shekhe Yusufu Kidago, kijiji hiki cha Chiungutwa kipo katika kata ya Chiungutwa, wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara. Katika eneo hili wakazi wake 90% ni Waislamu. Miaka mingi iliyopita tuliwahi kutembelewa na viongozi mbalimbali wa Kiislamu na kufanya mihadhara ya kuhamasisha na kudumisha elimu ya dini yetu ya Kiislamu, wakiwemo viongozi wa BAKWATA wilaya na mkoa, na bila kuwasahau ndugu zetu wakiwemo Sheikh Said John na Sheikh Sharifu na Sheikh Abdisabri. Mheshimiwa Sheikh Yusufu Kidago, kijiji na kata ya Chiungutwa imekumbukwa na changamoto, imegubikwa na changamoto kubwa ya kielimu juu ya dini yetu ya Kiislamu. Wazee wa kijiji hiki tukawa na maono ya kutafuta njia saidizi kuinua elimu ya Kiislamu kwa vijana wetu. Moja, tuliwahi kuwapeleka vijana wetu kadhaa ili kutafuta elimu huko Tanga, Dodoma, Dar es Salaam. Insha Allah, na matunda yake tunayaona, kwani ndio msaada mkubwa kwa mji wetu. Namba mbili, kata hii ya Chiungutwa kwa muda mrefu ina tatizo la elimu kwa wananchi wetu. Kwa sasa tumefanikiwa kuwa na shule ya sekondari moja tu ambayo ni ya serikali, ambayo haitoshi kwa mahitaji yetu. Sisi waumini wa Kiislamu tumeamua kuiunga mkono serikali yetu katika kuendeleza elimu kwa kuanza ujenzi wa shule ya sekondari ya Kiislamu ambayo kwa sasa ina eneo la hekari 27 ikiwemo madarasa manne ambayo yamejengwa na kupauliwa. Pia mradi huu ambao umefadhiliwa na ubalozi wa Denmark. Kwa sasa ujenzi huo unaendelea kutafuta wahisani wa kutusaidia, kwani tumenasia. Namba tatu, Mheshimiwa shekhe wetu Yusufu Kidago, mzee wetu, hata hivyo hatukupenda kujiacha nyuma. Sisi waumini tulizidi kuhamasishana na kukusanya michango mbalimbali kutoka kwa waumini wenye moyo wa kutoa ama wadau wa maendeleo na kufanya harambee na mihadhara mbalimbali hadi tukafikia kupata fedha ambazo tumezitumia kujenga madaris kubwa yenye mabanda ya biashara kama kitega uchumi. Kwa hili tumefanikisha sana kwani watoto toka sehemu mbalimbali wanapata elimu katika madarasa hiyo. Pia tunaanza mchakato wa kupata mabweni kwa watoto hao, ingawa tumenasia, kwani bado hatujapata wafadhili. Nambari 4, Mheshimiwa Sheikh Yusuf Kidago, Chiungutwa ni mji ambao upo katika makao makuu ya tarafa na ni mji wa siku nyingi sana. Pia ni mji unaohitaji shughuli, unaojali shughuli za dini na masuala ya kibiashara kwa Sasa mji huu ulivyo, hadhi yake ni tofauti na uhalisia, kwani tulitegemea mji wetu utakuwa kwa haraka, kumbe sivyo. Mambo mengi yamepangwa, mambo mengi yamepangwa, ila hayafiki kileleni. Huenda kuna jambo ambalo kwa namna moja au nyingine hatujui kwa nini mambo hayaendi katika mji wetu. Mzee wetu Mzee Kidago, kupitia ziara yako hii, sisi wazee wa Chiungutwa ama tarafa ya Chiungutwa, wilaya kiujumla, tunashukuru kwa ujio wako. Tunakusihi na tunakuomba shekhe wetu, tupe dua. Narudia eneo hilo, tunakuomba ama tunakusihi, chonde chonde shekhe wetu, tupe dua zako ili kuwezesha kunusuru Chiungutwa na maeneo tofauti yaliyo ndani ya tarafa hii. Ndugu zako, dua zako Mungu azipokee na kuzikubali, kwani tunafahamu macho yako ni yenye kuona mbali. Utatutatulia changamoto tulizo nazo shekhe wetu Sheikh Kidago. Mheshimiwa Sheikh Yusufu Kidago, tunarudi kusema tunaomba sana sana dua zako, utuombee, utuunge mkono katika kilio chetu ili tupate nusura katika mji wetu huu wa Chiungutwa. Wazee wa Chiungutwa wanachukua nafasi ya pekee kukuomba uwe mlezi wetu, kukuomba uwe mlezi wetu hapa Chiungutwa, kiwe kituo chako cha kutembelea kila mwaka kulingana na kalenda utakayotupatia, ili iwe zoezi endelevu kwa kijiji cha Chiungutwa. Mheshimiwa shehe wetu, wakati naenda kumalizia taarifa ya Waislamu wa tarafa hii ama kijiji hiki, sisi Waislamu wa Chiungutwa tunakuomba ziara yako hii kwetu sisi isiwe mwanzo na mwisho, bali iwe mwanzo wa mwanzo, ili uweze kututembelea nasi tuweze tuweke maandalizi na mapokezi ya ujio wako kila mwaka utakapopanga kuja. Mwisho kabisa, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutusikiliza. Tunakutakia safari njema, afya bora, maisha marefu yenye mwongozo bora katika dini hii ya Kiislamu kwako wewe, familia yako na msafara wako kwa ujumla. Ni sisi Waislamu wa Chiungutwa, wabillahi taufiki. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naomba kuwasilisha kabla sijakabidhi taarifa. Nimekumbushwa na mhadhiri mmoja kushoto kwangu, anasema hebu tufafanulie swala la umwenye ili nimwachie imamu wa msikiti. Nafikiri itakuwa nimetenda haki, nimwachie imamu wa msikiti azungumze swala la mamwenye, maanake tumesema kuna mamwenye na wazee hapo chini. Naomba niwasilishe taarifa. Takbir. Taarifa hii kwa sababu imesomwa na kijana, wazee wenyewe watakabidhi kutoka mikononi kwa Ustazi Isa kutoka Masasi, wakabidhi wazee wako hapo nyuma.
Allahumma salli ala Muhammad wa rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Eti baraza nje. Rabbi salli alayhi wa fi hubbi sayyidina Muhammad nurul badr huda.
Aya ala Muhammad ya Rab. Barasanji lete komeni barasanji. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallam, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli ala samai sama Muhammad, Jibril qala lahu taqa aya ya Rabbi Miladu Sayyidina Muhammad, Ummul Qura balanu aya le ala Muhammad, ya Rabbi salli. Aya, tutulie, tutulie. Nimpewa kazi ya kumkabidhi Shekhe risala. Kwa hiyo namna ya kukabidhi wala sijui, kwa sababu nimpewa kazi ngumu. Basi nitakapokabidhi itakuwa ndio nimekabidhi hivyo. Maana sijui nikite magoti, sijui nisimame, basi nitakapokabidhi mtaniwea radhi, ndo nimeweza kukabidhi kwa staili hiyo. Inshallah. Sheikh Yusuf, kwa niaba ya Waislamu wa Chiungutwa, upokee risala ambayo imewasilishwa na kijana wetu. Fadhali. Allahumma salli.
Barakallahu fikum.
Amin.
Tuko pamoja.
Amin.
Hapana, simama.